Tungelala wawili bedroom, alikuwa anajua anataka tu nilale kwa hiyo nyumba, nisilale nje, nyumba moja wanawake wawili tulale tu hapo.
Usilale kitchen.
Bibi anataka vita, anataka kunifukuza, ananitusi, anataka niende jikoni.
Kwa pike ama
Niende nilale jikoni nitoke kwa hiyo nyumba. Naye bwana anataka nilale hapo. Pia utatuwekaje kwa nyumba moja wanawake wawili? Akasema ni mimi ndio naongea ama ni wewe? Na akaniuliza wewe uko na watoto wangapi hapa unataka nyumba? Sikuwa na mtoto by the way. Niliishi miaka 7 bila watoto. Kuliwa vidole, nishtakiwe ya kwamba nimechapa huyu, nimemnyang'anya viti, nimemnyang'anya vitu vingi, nimemnyang'anya, nimeambiwa mpaka watoto nimemnyang'anya, yaani mambo mengi, nikawekewa assault. Nikaambiwa, nikapelekwa, nikateremshwa sasa mpaka Kakamega prison kwa seli ya wanawake. Na nikawekwa seli 4. Kule wanawake wenye bado hawajakubali makosa wao wavai ma uniform.
uko sasa mkiwa remand.
Sasa niko rumande.
Ehe.
Na kule rumande unakutana na watu ma criminal wamekosa makosa, wamekaa rumande karibu miaka 13, wengine bidi hata wewe ujifanye sasa wewe ni criminal, useme umefanya jambo kubwa ndio sasa ukuwe rafiki yao. Ukisema tu mchezo mchezo wanakasirika na wewe wanakuchukia. Wengine walikuwa wanachapa, wengine kotini. Ikifika mkienda kotini mkiwa mnaingizwa kwa hiyo gari ilikuwa inaitwa Mariamu, hiyo lori.
Yeah.
Mkiwa mmesimama hivi mwanaume anakuwa anapitia tu hata wamama wengine huko nyuma. Maskari wako tu hapa lakini watu wanakupitiaga. Hapo ndio wamama wengi wenye wameshikwa kwa maseli wanapatanga mamimba. Unapata mtu alienda seli lakini alitoka na mimba.
Aje. Mambo Mama Purity.
Mzuri sana.
Uko mzima?
Nashukuru Mungu, siko mzima lakini nashukuru Mungu niko mzima, ninaweza kaa.
Tunamshukuru kwa hii afya na kutufanya hadi tukue mahali tupo.
Asante.
Tunamshukuru hata hiyo tu hewa tunayopumua, tunamshukuru kwa kila kitu ametufanyia.
Asante.
Purity, Mama Purity, au pole Mama Purity, ningependa sana kukukaribisha katika Dela Documentary.
Mama Purity. Asante.
Tukitaka kukujua zaidi, wewe ni nani?
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru. Kwa majina yangu kamili naitwa Sofia Akinyi Omari. Nyumbani kwetu penye nimezaliwa ninatoka Mumias, ndiyo Kakamega County, Mumias District, Matungu Division na Mamali Location, Milele sub location, alafu Namanga area.
Mumias.
Area yetu inaitwa Namanga kwa kashule tu hapo karibu na Ratego.
Lateko Primary.
Ratego ni kasoko tu. Shule ya kitambo yenye tulisomeanga ilikuwa inaitwa na Mulungu, lakini saa hii imeongezewa inaitwa Namanga.
Ni Kasoko. Oh. Na Murungu.
Sasa hapo, hai ndugu yangu, bila kudanganya ama kurudi nyuma ama kwenda wapi, maisha yalikuwa maisha mazito, maisha machafu, na sijawahi pata amani mpaka saa hii.
Maisha ilikuwaje kutoka ukiwa mdogo?
Mpaka na tangu nikiwa mdogo maisha yalikuwa maisha mabaya zaidi.
Kutoka ukiwa mdogo.
Yaani maisha nilikuja kugundua maisha yenye ninaishi sio maisha ya mwanadamu. Nikiwa kitu na miaka 5 hapo hivi ndo nilikuja kurealize ninaishi maisha machafu sana.
Ulirealize aje ukiwa na 5 years?
Nilikuja kurealize wakati nilikuwa naishi maisha ya unyanyapaa sana. Wazazi wangu walikuwa walevi, baba yangu alikuwa mtu mlevi kabisa. Alikuwa mtu mwenye haezi fanya kazi, kazi ni ulevi. Alikuwa addicted na chang'aa. Na mama yangu pia naye, sasa unajua mama usipopata mtu wa kukusaidia na kukusupport, unakozanga hata mwelekeo. Hata yeye sasa akawa pia ni mlevi. Sasa ikabidi akaona kwamba kazi ya chang'aa ndio inaweza ikatusaidia kulea wale watoto, juu anaona mzee wake ni kama ako na amsaidii. Mama akaanza kuuza kazi, kupika chang'aa na kuuza. Na kuambia tulifanya kazi ya kuuza chang'aa. Tulikuwa tunaenda kusomba maji mbali sana, karibu kilomita, tukisomba maji ya kukuja kupika hizo machang'aa. Na hizo chang'aa mama yangu hata hakuweza kuuza vizuri, maana alikuwa mtu mwenye tena anakunywa hizo chang'aa, anapea tu watu bure. Sasa hata maisha ilikuwa mazito, hata hakuna vile atapata biashara mzuri hapo tukule. Hakukuwa mtu mwenye alikuwa aliweza kumakinika na hiyo kazi yake.
Yaani alikuwa anakunywa chang'aa na sahau. Inabidi pia anapea watu hiyo nini kazi yake.
Anasahau ako na watoto. Kazi yake watu wakunywe, watu wakikuja kukunywa pale machang'aa, unaona watu wana misbehave.
Wa.
Mpaka nilikuwa naumwa sana. Hatukukuwa hata tuko na choo, kwenda kwa choo ilikuwa shida, unaenda tu kwa vichaka.
Nyumba yetu ilikuwa inakaa kama nyumba ya manyata. Ilikuwa nyumba ya manyazi, haikukuwa nyumba mzuri. Hata kukula kwetu ndugu yangu kulikuwa kukula kwa shida. Tulikuwa tunakula tu miwa, tunatafuna miwa, miwa ungekuja kwetu mainzi zimejaa mamiwa kila mahali, labda kwa siku tatu.
Mlikuwa tu mnakula miwa tu.
Tunakula miwa, saa zingine hakuna chakula, ni mamiwa, mapera, maembe, hizo vitu za msituni ndio tulikuwa tuna mara mingi sasa tunakula mpaka tunaboeka. Fika mahali kama unapata kamuogo ama kandizi, hizo ndio zilikuwa vyakula vyetu. Saa zingine hata mjalima, mama yake hakulima juu ni walevi, hawezi enda kulima. Ilikuwa maisha machafu sana. Wakati sasa niliendelea, nikaendelea, nikaona sasa nimekuwa mtu at least. Tu sasa tukajifunza sasa tunaweza enda kufanya vibarua kwa maboma za watu, kulimia watu. Sasa hapo ndo tulianza kufanya kazi za kulimia watu. Unaenda unalimia mtu, anakupea pesa, na tulikuwa tunafanya kazi ya kulima kwa kulima wapi ndugu yangu? Kwa miwa. Unagwarwa na zile miwa ukikuja uso ni kama umekata kata, umekata kwanza jua ikiwaka, unakatwa uchungu sana.
Inakukatakata.
Na before tuanze kulima, tulikuwa tumeumwa na majiga, zilikuwa zimeniuma, maskebisi zilikuwa zimenikula mwili wangu wakati ule kukuwa na masepso, kukuwa na sabuni zile za kutoa zile maviini. Niliumwa na ugonjwa ya mangozi sana. Tulikuwa tumeumwa, niliteseka. Hata kuna wakati nikaenda kwa baba yangu mwingine hapo, ndugu ya baba yangu mkubwa, wakati wa saa 7. Nikaenda pale kutembea huko. Niliitwa na mama alinituma niende kusijui alinituma kitu gani. Kufika kule nikapata watu wanakula. Wakaanza kuongea kwa nyumba, kwani wanatembeanga nini? Wanangojanga wakati wa kukula ndio wanatembea. Tulikuwa unagonga hodi ndio uingie juu kulikuwa na maumbwa. Hawakukuja haraka, umbwa iliniuma uchungu sana. Umbwa iliniuma mguu na nililia vibaya sana.
Pole.
Nililia na hakuna mwenye alinisaidia, waliongea vibaya wakasema wanatembeanga nini? Si wakae kwao. Kazi yao ni kuhangaika tu. Si wakae kwao. Niliumwa. Ndio nikabebwa na baiskeli nipelekwe kutibiwa. Niliumwa na umbwa hiyo wakati niliumwa. Nilisikia uchungu. Tukaendelea kuhangaika na hayo maisha mazito sana. Watoto wetu hata kuna wakati walifika mahali wanagonjeka kwa nyumba, hata watoto wanne, hiyo ugonjwa inaitwa measles. Tuliumia zaidi nyumbani, tuliumia. Sasa wakati tulianza kukua kubwa sasa ndio tukaanza kufanya kulimia watu, unaenda unalimia mtu ndio akupee chakula at least ndio usaidie wazazi wako, jua wao wengi wameingilia tu mambo ni machanga, kupika tu machanga. Hawajielewi. Hata ukikuja na kitu umenunua, umetoka kulima mkule, tena baba anachomoka naye, kama mama hana pombe hiyo siku, anaenda na kunyia chang'aa. Hata vitabu zako akipata anaweza chukua aenda kunyia chang'aa. Yaani sijui ni kulaaniwa alikuwa amelaaniwa ama na addicted gani ilikuwa imeingia mzazi wetu. Kwa hivyo niliishi maisha machafu sana. Na hayo maisha yalikuja akasababisha mama yangu alikuwa kama mtu mwenye amechanganyikiwa. Mpaka mwaka mmoja akakuja akaruka kichwa. Ni kwa sababu ya mastress yenye alikuwa nayo. Angeongea ungekuwa unafikiri anagombana na wewe, lakini hagombani. Na alikuwa akikutandika vibaya sana, anakuchapa yani uchungu mwingine unaumwa muda mrefu. Nilikuja kugundua mama yangu alikuwa anaumia. Maana sikukuwa najua wakati ule, singeelewa, lakini kulingana na yenye pia mimi napitia saa hii, naweza sema yalikuwa machungu yenye mzazi wangu alikuwa anapitia.
Ilikuwa ni stress. Si ati alikuwa anataka.
Alikuwa na stress na tulikuwa watoto wengi, nilikuwa familia ya watoto 13, lakini watatu wakawa wameaga. Ilikuwa familia ya watoto 13, baba mmoja na mama mmoja, lakini watoto watatu waliweza kuaga.
Mkabakia 10.
Mimi nikawa msichana wangapi? Msichana wa kwanza kwa familia, lakini mbele yangu kulikuwa na vijana. Sasa nyuma yangu kulikuwa na watoto tu wengi.
Vijana wangapi?
Mama yangu alikuwa anazaa tu kila mwaka, baada ya mwaka mtoto mtoto mtoto, hivyo tu watoto walikuwa wengi nyuma yangu. Sasa mimi ndio nilikuwa kama msichana mkubwa hapo mwenye ningeweza kusaidia, lakini tulikuwa tunatoshananga. Mama alikuwa anazalia karibu kila mwaka kuna watoto, na nikakuja kugundua kumbe unapokuwa na shida ndio watu wanazaa zaidi,
Venye uko na shida ndivyo watu wanazaa sana.
ndio watu wengine wakiwa na mashida ndio wanazaa zaidi.
Si kama matajiri.
Mimi sioni matajiri hawana watoto. Mimi naona maskini watoto, watoto ndio matajiri, watoto wa maskini sasa ndio utajiri yao, ni kama kulingana na yani na mawazo yangu. Nakwambia tuliumia, mama yangu akafika mahali anataka pia sisi tukue vizuri kama maisha ya watu wengine, lakini hana huo uwezo. Sasa ikabidi sasa hana otherwise, anaenda sasa kwa matanga penye matanga ziko. Akisikia tu jirani mtu amekufa, sasa hapo ni kama jackpot yake. Mama anaenda kukaa pale, Afanye kibarua pale, awasaidie kule kazi, ndio at least apewe chakula yenye inatoka pale tuletewe tukule. Yalikuwa maisha ya mateso sana. Jirani yetu mtoto akawa ameaga. Mama yangu akawa ameniambia niende niwasaidie, nimsaidie kubeba mtoto akifanya kazi kwa matanga. Nikaenda na watoto wangu, tulikuwa watoto wanne hiyo siku. Mama yangu akiwa anafanya kazi aliona watoto wangu hawajakula jana, akachota kidheri akatuletea kwa sahani. Tukiwa tumeletewa kidheri, msichana rafiki yangu alikuwa classmate wangu, tulikuwa tungali tu wadogo, hakufanya jambo mzuri. Na namuombeanga msamaha kwa Mungu mpaka saa hii. Aliweza kukanyaga kidheri yenye tulikuwa tumepewa, alikanyaga kwa samadi na akakuja akatukanyagia kidheri.
Ukitaka kwa maksudi.
Sasa mambo ya utoto ni kama alikuwa na utoto mwingi, childish kind of behavior, alikuwa na hiyo utoto, labda yeye mwenyewe hakuwa anajua.
Mhm.
Saa hizi wewe unaweza fanya jambo kama hilo, ni kama labda hata ukimuuliza labda hawezi sema alifanya, lakini mimi nawazanga mpaka saa hizi yale maneno yenye alinifanya, lakini nilimsamehe, maana hakujua ni nini alikuwa anafanya, hakuelewa.
Hapana, huwezi.
Labda hata mimi ningefanya juu sijui, utoto. Alikuwa na michezo mingi sana. Unasikia kitu inaitwa childish kind of behavior. Kuna watoto wenye wanakuanga na michezo mibaya, lakini aliona kama sisi tuko maskini, kazi yetu ni kukula kula na kuombaomba tu kwa watu, kwenda tu penye shida ziko ndio tunaenda kukula.
Mm.
Alituweza kutukanyagia hiyo kidheri. Kaambia watoto wetu msilie. Tulikula tu hiyo kidheri, tukamaliza kidheri, tukarudi kwetu. Tuliendelea kukaa, maisha yakakuwa mazito. Sasa tukaanza kufanyia watu vibarua. Tulikuwa sasa tunaenda tunalimia watu, tunashika kama eka 2 tunalima, kama ni kupanda miwa tunalima, tunapanda miwa, tunapandia watu miwa. Siku moja tukaenda mahali tukapata miwa, tukashika miwa karibu eka 4. Mimi, mama yangu na watoto wetu hao wasichana wenye walikuwa wananifuata na huyu kijana, watu wanne, tukashika shamba ikawa 3, tukaanza kupanda. Inabidi muweke miwa kwa mitaro, kwa mitaro, kwa mitaro, alafu mwanze kukatakata hivi, mkatekate, mumwage mbolea, mfunike. Hiyo siku niliona siku yenye sijaiona kwa maisha yangu. Ndugu yangu alikatakata miwa, alikata hata ikuwa imeisha, akajikata uchungu karibu karibu mguu ikatike. Alijikata tu katikati ya kidole hivi. Ungeangalia pale ngozi, ile nyama ilikuwa tu nyeupe. Na wakati ule hata kukuwa na hospitali, hatuna pesa, hatujapewa. Saa zingine mnafanyia kibarua madeni. Alifungwa tu kamba na kiraka na akaambiwa aendelee tu na kazi.
Endelee tu na kazi.
Na kazi. Sasa lazima tufanye ndio tuweze kukula, tutafanya aje? Hatuna daktari, mahospitali zilikuwa mbali sana wakati ule. Ilibidi tu avumilie, na tulivumilia, tuling'ang'ana, tuling'ang'ana sana. Wakati tuliendelea hivyo, wakati ilifika sasa ninaona haya maisha yamekuwa too much, nikasema mimi haya sasa sioni nikiyaweza. Lakini dada yangu mwenye alikuwa ananifuata kwa mgongo, yeye alikuwa sasa, yani yeye alikuwa mjuaji kidogo, mimi sikuwa kuongea, mimi nilikuwa mpole. Yeye sasa akawa mjuaji, ameanza kujua wanaume, mimi sikuwa najua sana, mimi sikuwa yani mtu wa maneno. Yeye bahati mbaya akawa amepata mimba akiwa standard 7. Na akapata mimba na ya bwana ya mtu alikuwa na watoto 7. Na ikawa hawezi enda kuelekea huyo mtu. Akashindwa atafanya aje, akiangalia maisha yenye tunaishi ni maisha machafu. Kabidi aende kwa anti yetu mbali Busia. Alipofika kwa huyo anti yangu, kufika huko anti yangu akamwambia, sasa wewe mmefanya aje na maisha yenye mnapitia hivyo, mnafanya aje mama yenu? Akumbe kwa roho yake alikuwa anatafuta bwana mwenye angemuoa aone kama anaweza kaa kule. Alipoolewa na huyo bwana wa hapo mahali, huyo bwana alikuwa pia na bibi na watoto wake. Akaweza kumuoa, akakaa kidogo. Mtoto mwenye alikuwa amebeba mimba ya huyu akaweza kukufa. Kulingana na kimila ya Waluhya, huwezi zika mtoto penye sio kwao. Ikabidi apeleke penye alizaa yule mtoto, akazika na akarudi tu pale kwake. Mimi nilikuwa bado nang'ang'ana na shule, wakati huo nilikuwa darasa la 8 mwaka wa 95. Wakati nilimaliza shule nikiwa na matumaini ya kwamba labda mimi ndio nitakuja kukomboa familia yetu. Mama alitamani sana nipeleke katika shule ya upili.
Alitamani sana, alinitamani sana kunipeleka. Sasa ikifika 90, ilikuwa 96, sasa ilikuwa 95 January. Sasa niende form 1, hakuna pesa. Nikiangalia east, nikiangalia west, nikiangalia kila mahali, mama yangu ndio tunatembea tu kwa mashule kuuliza shule, lakini hakuna pesa za kuenda shule. Nikasema huyu mama naona kama bado nitamweka kwa mizigo, afadhali niondoke hapa nione kama naweza fanya nini, naweza toka nje nimsaidie. Nikawa ninaulizia ulizia watu, natafuta kazi, hata kama naweza pata kazi ya nyumba nikaweze kufanya. Nikaenda kwa dada yangu huyo mwenye alikuwa ameoleka kabla mimi, nikamlilia dada yangu, mimi maisha yenye tunaishi sioni kama ni mazuri, na hata wewe vile ninavyokuona yako sio mazuri. Nataka tu nitafutie mtu mwenye anaweza pata, naweza hitaji mtu nifanye kazi ya nyumba. Kulikuwa na rafiki yake mwingine hapo, alikuwa anafanya kazi ya nursing kwa Busia. Akaniambia mama yake ni mzee na baba yake wanahitaji mfanyikazi, niende huko na ni mbali sana huko saidi za Busia. Akasema mimi niko. Akakuja wakanichukua, tukaenda huko Busiada, ilikuwa secondary, karibu na secondary. Na huyo mzee alikuwa Boravia, lakini alikuwa ameretire. Nikaenda kwa huyo mzee, nikaanza kufanya kazi kwa hiyo boma. Huyo kijana msichana akaniambia ukifanya vizuri, ukifanyia kazi mama yangu vizuri, nitakuwa nakupea pesa mzuri, nitakufikisha hata 1,000. Alikuwa ananipea 500. Na hiyo 500 hata wakupei kwa wakati, anakupea tarehe 15 ama tarehe 20. Inafika mahali tena wanataka mvurutane tu ndio upewe zile 500. Na ilikuwa kazi ingine mbaya sana. Unaamka 5 uende kwa shamba ulime ulime ulime, ikifika saa 6, inapofika saa 6 unarudi uende upike lunch, ukimaliza kupika lunch uoshe vyombo, uende usombe maji mbali sana. Unaweka mitungi kwa wheelbarrow. Naenda kwa pambu ya shule unapambu maji karibu mitungi 6 ama 4, uweke kwa wheelbarrow ulete nyumbani. Unapofikisha kwa hilo boma, unaambiwa natakana uende ushage. Na penye unaenda kushaga, ndugu yangu, ilikuwa mbali sana, mbali. Ilikuwa mbali karibu kilomita, sijielewi hata sijui nitasema ni ngapi. Kitambo ilikuwa mbali sana. Kukuanga na maposho mili karibu. Unaenda kushaga mbali. Utoke huko kuje uweke sapa, unalala umechelewa, unaamka mapema. Nilifanya kazi karibu miezi 5. Ai, nikaona naumia, naona kama nateseka. Nikasema hata kuzaliwa nimezaliwa nikiwa tu nahangaika na baba bado tu anakunywa mapombe, hawana uwezo, hawako stable. Watoto bado ni wengi kwa boma, mama hana income yoyote. Baba naye yako tu. Niliona maisha ni mazito. Nikamwambia mama yangu, mimi naona kama naweza nikarudi nyumbani. Mama akasema kama imeshindikana rudi tu mwanangu. Nikaweza kurudi kwetu. Niliporudi nyumbani nikakaa kidogo, nikasema ai, maisha hii ya maibu, ya machang'aa, mtu anakunywa saa zingine mnaitiwa baba yenu ameanguka, mwende mvurutie huko, amenyeshewa na mvua. Ai, ilikuwa maisha mazito sana, ilikuwa maisha magumu. Hayakuwa maisha yenye unaweza tamani kwa maisha yako. Nikasema siwezi tena kaa hapo, nikaenda tena kwa andi mwingine. Nikaambia andi, mimi nataka sasa hii maisha sioni yakiwa mazuri. Andi akaniambia sasa wewe inafaa utoke utafute kazi usaidie wazazi wako, maana penye imefikia hufai wazazi wako wateseke na nyinyi mungali tu na nguvu, mtoke nje. Akaniambia na si utafute bwana akuoe uoleke. Nikasema hata mimi naomba Mungu anijalie nipate bwana mwenye atanipea bwana at least mwenye anafanya labda kazi mjini, mwenye ataweza kunisaidia na familia yangu, maana maisha ya ushago nimechoka nayo. Kama ni kutwanga mihogo kwa vinu tumetwanga, kama ni kuboma tumeboma, yaani kila kazi zote za kienyeji tulifanya, nikawa nimechoka mwili. Anti akaniambia nasikia kuna kijana ametoka Naivasha, amekuja huku, anakuja kutafuta mwanamke. Na kitambo vijana wenye walikuwa wanafanya kazi mjini, sijui kama saa hii ni hivyo, wangerudi nyumbani wachukue bwana bibi mwenye anaishi ushago ndiye aishi na yeye town.
Hawezi oa bibi kutoka huko town. Sasa akawa ameambiwa aende atafute mwanamke huko ushago. Wakati alikuja bahati mzuri, anti akaniambia kuna kijana anatafuta bibi, amekuja kutafuta kuoa, amesema atakuja. Wakakuja na tukaongea na tukaelewana. Huyu kijana akasema kwa saizi hana fare, ataenda atafute fare, akishapata fare atarudi kunichukua. Na akawa ameenda. Nikamsindikiza kwa stage, nikamubeba baiskeli, nilikuwa najua kuendesha bike, nikarudi na baiskeli yao. Niliporudi nikawapea bike, nikarudi kwa anti yangu, nikakaa. Nilikaa 2 weeks. Nilipokaa 2 weeks, huyo kijana kumbe alikuwa serious. Kumbe alikuwa ameona naweza nikaole. Alikuwa serious na pia hiyo area kulikuwa na sister yangu, mtoto wa baba yangu mkubwa. Walikuwa hiyo area. Wakaona kama hiyo kijana kumbe alikuwa serious na akawa amerudi. Hakurudi, alitumanisha mtu anikujie, alikuwa mbaba babu mwingine ati alikuwa sijui na ameoa kazini yake. Huyo mzee akawa amenikujia, akaniambia twende na yeye mjini, nimeitwa niende na huyo kijana. Nikaambia anti, na huyo mtu huyo kijana hata ni mzuri, akasema si mtu mubaya we. Nikaenda. Wakati nilikuja town Naivasha, niliona sasa kama labda nimefaulu, maisha ni mazuri. Sasa unaenda unapo penye unaenda, uko kama kipofu, hujui ni wapi unaenda pale mbele, we uende ufike ndio uone ni nini unaenda ama umeendea wa. Wakati nilikuja kufika huko town, niliona maneno maajabu yenye sijaiona kwa maisha yangu, yalinishtua. Nilifika wakati huo kulikuwa na kampuni za maua ndio zinaanza anza, wakati kule hakukuwa na makampuni mingi, ndio zilikuwa zinaanza na malipo yao haikuwa malipo mzuri. Huyo kijana alikuwa anafanya kazi kwa maua na alikuwa anafanya kazi ya spray. Nilipofika pale, yeye hakuwa anaishi kwa kambi, kulikuwa na manyumba za kambi na kulikuwa na manyumba za rental zilikuwa mbali kwa street. Ako ka street kalikuwa kanaitwa kwa Muya. Nilipokuja mahali pale, nilipata mambo ya ajabu. Nilipata nyumba moja, rumu moja, ilikuwa na wanaume karibu sita.
Alikuwa anaishi wanaume sita
Walikuwa wanaishi wanaume sita. Sijui ni sababu ya kulipa na amenioa, ameniweka kwa hiyo nyumba moja.
na amekuja na amekuleta kukuoa. Mhm.
Nikashangaa, kwani huku kunakaa aje? Sasa hata sikuwa nashikanisha labda rendi ndio ilikuwa shida ama nini. Nilishtuka tu. Sasa nikasema he, nikanyamaza. Sasa wakati huyu bwana alikuwa ametoka ameenda kazi, hao wanaume wanaanza kukuchokoza. Mwingine hata anakataa tu kwenda kufanya kazi, anaomba tu off akuja kuchoko. Wanaanza kukuchokoza, huyu wanataka wakutumia wanaume.
Aya,
Nikasema sasa hii ni maisha yenye nimekuja Naivasha kweli?
wote wanataka kukutumia.
Wanataka wakutumie.
Mhm.
Nikasema na hii ni maisha. Nikasema mimi haya maisha sitaweza. Mwingine akasema na ukijaribu tu kuongea jambo tutakufanya maneno. Mimi nikakataa. Nikaambia huyu bwana hapana, kama ulitaka kunioa kweli na ulikuwa serious, tafuta nyumba ingine ufanye nini, tutoke hapa. Lakini kama ni hapa, tafadhali mimi sitaki. Na huyu kweli akaona kama hawezi pigana na wale watu ama hawezi gombana na wale juu ni wengi, ikabidi atafute nyumba ahame mahali pale. Tukahama nyumba. Tulipohama nyumba, ndugu yangu, hata hatukukaa wiki mbili. Nilikuwa nimekaa naye karibu miezi miwili. Sikukaa naye hata wiki mbili, vitina zikawa zimeanza.
Vitina gani?
Vitina za watu kutoka nyumbani.
Mhm.
Wakawa sasa wameanza kumtumia vitina, wakamwandikia telegram. Kitambo hakukuanga na masimu, ilikuwa tu matelegram.
Mm.
Akaandikiwa telegram kuja nyumbani. Akaenda, kurudi akarudi tu amebadilika, akawa ameniacha tu kwa nyumba pale. Akarudi amebadilika tu, ananiambia mimi nataka uende uishi kwetu, sitaki ukae Naivasha. Nikamuuliza kwa nini hutaki mimi nikae Naivasha? Na ndio tumeoana tu juzi, sijakujua zaidi, unataka aje? Nataka wewe uende ukae kwenu kwanza, nitakuja nikuchukue huko. Nikasema kwa nini? Hata wazazi wangu hujawajua, sijawajua wako vizuri, kwa nini? Hata hivyo ndio nimesema. Nikajaribu kubishana, nikaona kama anasisitisha na anakuwa mkali, nikanyamaza juu sikuwa na langu, sikuwa na otherwise. Lakini nilikuwa nimefanya, nimesevia sevia, nimejua, nikaanza kuona kuna makampuni zinaandikana, ingawaje sikuwa na kitambulisho wakati ule. Nikaona huko naweza tafuta kazi na nikaona maanti zangu penye naweza kuja nikae, akinikataa. Sasa sitaishi maisha ya mateso hiyo ya nyumbani. Tukakaa, ilipofika end month akaniambia nataka uende nyumbani tarehe fulani. Nikanyamaza tu juu sina la kusema. Nikatulia. Ilipofika siku ya kwenda nyumbani, akatafuta shilingi 400 Akafanya shopping. Akachukua tena 400, tukaenda naye mpaka kwa stage akanikatia tiketi. Wakati ule kulikuwanga na mabasi ilikuwa zinaitwa Kenya Bus na Eldoret Express. Kenya Bus ilikuwanga shilingi 400, Eldoret Express ilikuwa shilingi 350. Huyo kijana aliweza kunilipia fare, akahakikisha nimetoka Naivasha nimeenda. Kwanza nikaenda tukafika mbele, basi ikarudi, sijui ilirudia nini, sijui ilirudia mtu. Tukapata tu bado tu ako kwa stage tu ameningojea. Wakati tulienda kwenda hivyo, tukaenda mpaka nyumbani. Nilitulia, nikatulia, hiyo mwezi ikaisha. Kwanza mama yangu akaniuliza, penye umetoka kuna kaje? Nikamwambia ni wazima, nimekuja kukutembelea. Kijana yangu nikasema ni mzima. Amesema aje? Amesema nikae, atakuja tarehe fulani. Baba yangu akasema hapana, huyu mtu ni kama amekuhe. Nikashtuka, gai ameniepa aje? Mimi hata sikuwa na mawazo yangu ya kwamba anaweza kuwa amenihepa. Baba yangu akaniambia, wewe ungali mdogo sana, mwezi jua, mtu akikukataa huwezi elewa. Hakika nilikaa nyumbani karibu miezi 2. Ikabidi tena nijitume nifanye kazi ndio nipate vile nitajileta mjini nione kama nitafanya kazi. Niliporudi mjini nikakuja kwa anti yangu mmoja mwenye nilikuwa nimeona huko. Kurudi kwa anti, kaambia anti, mimi naona maisha nyumbani siyawezi, nimekuja nitafute kazi nikiwa hapa kwako. Anti yangu alinikataza akaniambia, life huwezi kaa hapa kwangu, maana mimi niko na watoto na tena hii kampuni haitaki watu. Mtu unakaanga hapa wiki moja peke yake. Unapokaa wiki moja unaenda una renew tena kwa ofisi, na sitafanya hiyo kazi ya kurenew. Wewe chenye nataka urudi tu kwa huyo mzee wako mwenye alikutoa nyumbani. Nikamwambia anti, surely nitarudi aje kwa mtu mwenye amenikataa na nirudi huko kweli? Na huyo mtu alinikataa kabisa. Akaniambia utarudi huko, utarudi huko. Nikamwambia sasa nitarudi aje na mtu amenikataa akiniumiza usiku. Akasema huyo mtu hana ubaya, ni wewe tu mwenyewe urudi huko mtaelewana. Nikasema aki nitaenda aje? Akasema tuende, tutaenda na wewe, mimi nitaongea kwa niaba yangu, kwa niaba yako. Tukaenda na yeye. Tulipofika huko kwa anti yangu, tulipata huyo kijana ametokea kazi, ilikuwa wakati wa saa 6 anapumzika kwa nyumba. Nilipogonga mlango alifungua na akaniambia, ni nini unataka? Unataka nini? Shida ni nini? Mimi nikamwambia kwani ni nini tena, nini aje tena? Akaniambia unataka nini na nilikurudisha kwenu, umerudi hapa nini? Nikamwambia si uliniambia niende utanikujia, nimengoja ukuje na hujakuja, sasa nimerudi, nimeamua tu nijilete. Akaniambia hata ni kama mnanga akili, mtu akikwambia ulikuwa unataka nikufukuze ndio ujue nakufukuza. Anti yangu akawa ameingililia ndani. Wakati anti aliingia tukakaa, anti akamwambia kwa nini ulifanya hivyo msichana wangu, unawadanganya wazazi wake, unakuja na uendi. Akaambia anti, mimi sikutaka huyu msichana, mimi niko mambo mengi, nikasikia ni watu wa mashida, ni kama wako na mashida mingi, mimi sitaki watu wa mashida, nasikia nitasumbuliwa, wazazi wake ni watu wa mashida, walevi, watakuja hapa kunisumbua, sitaki mastori zake. Kaambia hivyo anti yangu. Anti akamwambia hapana, sio hivyo, msichana ndio unaoa ama ni watu wake unaoa? Akasema hapana, mimi sitaki. Tukato na mimi nikaambia huyo kijana sawa, si umenikataa, mimi sina ubaya. Mimi hata nikioleka tu jirani yako sasa usiongee, wewe mwenyewe ulinirudisha nikajile. Nikawa tumetoka. Tulipotoka nikaanza kufanya sasa survey ya kutafuta kibarua, juu anti hanitaki kwa hiyo nyumba, akaniambia nitaki tena, nitafute pa kwenda. Sasa nikawa naanza kutafuta kibarua, kibarua, kibarua. Na hiyo hali ya kutafuta kibarua na kuteseka, kwa unatafuta kazi ukiwa kwa lami. Siku moja nikitoka kutafuta kazi, nikakutana na mzee akiwa na baiskeli akanipea lift. Maana penye nilikuwa natembea nikienda ilikuwa mbali sana. Aliponipea lift tukaanza kuongea, tukaongea. Akaniambia ako na bibi na hakuniambia chochote, tuliongea tu tukaelewana. Akaniambia mimi nimekupenda, nikamwambia, nikamwelezea shida zangu, nikamwambia penye ni, na tukawa tumeanza urafiki. Nilipoanza na huyo mzee urafiki, sikuelewa kama alikuwa na bibi. Bahati mbaya ama mzuri tu kwa miezi tu moja mbili, nikajikuta niko mjamzito.
Nikiwa bado kwa anti yangu. Ilikuwa mwaka wa 2001. Ilikuwa mwaka wa 2000. Nikajikuta niko na mimba. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Nikaenda nikamuelezea, mimi naona niko mjamzito na siwezi kaa kwa nyumba yako. Tafadhali, kama unaweza nisaidia, nitafutie nyumba nikae hapo. Naye akasikia, akawa amenitafutia nyumba. Wakati alinitafutia nyumba, tukakaa kidogo, akarudi kwa nyumba yake. Sasa alikuwa analala hapa kidogo, anarudi kwake. Siku tu kidogo, hata tu kuenda sana. Bibi yake akawa ameambiwa nyumbani ya kwamba bwana yako ameoa. Ameoa msichana na ameoa kama ni msichana mdogo tu. Na huyo mama alikuwa mtu mwenye amekomaa, maana penye alikuwa ametoka alikuwa ameoleka kwingine, amezaa watoto watatu, tena hapa ndiye amezaa wengine wa karibu wawili, watatu. Sasa alikuwa mama wa watoto. Alikuwa mama mkubwa. Huyo mama alikuja na mahasira mengi sana. Wakati alikuja akaambia bwana yake, nataka kuona huyo mwanamke mwenye nasikia umeoa. Huyo tu ndio nataka nione. Huyo mwanaume akamwambia, kuja polepole, umeachia nani boma? Nimekuachia ng'ombe huko, nimekupea shamba huko, kwa nini umekuja hapa? Bibi akamwambia, mimi nimekuja kuona mwanamke gani umeleta. Huyo tu ndio amenileta, sijakuja mambo mengine. Akasema nataka uniletee yule mwanamke nimuone. Bwana yake akasema ngojea kupambazuke nitakupeleka. Sikuelewa walikaa aje. Kesho yake kitu saa 4 nilikuwa nimekaa nikiwa mjamzito kitu miezi 5 hivi. Huyo bwana nikaona anakuja akiwa na baiskeli. Akaniambia mwenzako amekuja, anataka uende umjue. Nikamwambia amekuja. Mimi sikuwa kwa akili yangu naona kama ni makosa ama ni shida. Juu nilikuwa ningali sijielewi. Kulingana yenye nilipitia, hata sifunguki macho. Nikamwambia sawa, akaniambia fanya haraka ubadilishe manguo tuwe. Na nikasikia maji imekuja nje. Ilikuwa maji mfereji ilikuwa nje. Nikaenda kuchota maji kwa tap. Wakati nilitoka nje kwa tap, kuongea pia ni kuzuri. Kulikuwa na msichana mwingine kwa tap, mama. Nikamwambia nasikia naambiwa bibi mwenzangu amekuja na nataka niende nimjue. Huyo mama akasema usijaribu, usijaribu, usijaribu. Utachomwa na maji. Najua wewe ungali mdogo. Wewe uko na mimba na huyu ako na mtoto na huyo ni mama mkubwa, atakuumiza. Usiende huko. Yeye kama anataka kuja kuona. Sasa akawa amenichanua. Wakati alinichanua, nikarudi kwa nyumba, mzee ametulia tu. Mzee ananiambia fanya haraka tuende. Fanya haraka tuende, fanya haraka tuende. Nikamwambia sawa. Wakati aliniambia tuende vaa, nikamwambia mimi siendi. Akasema kwa nini huendi? Nikamwambia siendi, huyo mwenye anataka kuniona ajilete hapa anione, mimi siwezi nikaenda huko. Siwezi toka hapa nijipeleke huko, yeye mwenyewe akuje. Huyo mwanaume akaniambia kama hutaki kwenda kuona bibi mwenzako, utaona nani atakulipia nyumba. Kumbe anakuanga na akili ya speed, yani ako na mapressure zingine, anaongeanga akiwa na mapressure na mimi sikuwa namjua. Sasa ndio naanza kumjua zaidi. Nikamwambia sawa, acha Mungu mwenyewe atajua mwenye atanilipia. Kama hutaki Mungu ndiye atajua. Akatoka akaenda na machungu na mahasira. Akienda hivyo hakukaa muda sana. Naona sasa wanakuja wote wakiwa watatu. Yeye, huyo bibi yake na mtoto. Mtoto alikuwa kwa miguu. Huyo kijana saizi mwanaume mkubwa sana. Wakakuja na yeye. Wakati walikuja nikawakaribisha, wakaingia, wakakaa. Mama amekasirika, amefura. Nataka tu kupasuka, mimi nimetulia tu. Nikawasalimia. Mzee akaniambia, bibi ndiye aliniambia sisi tuko njaa, mzee wako hajakula chochote, jana tuligombana, hajakula kitu chochote. Kwa hivyo inafaa mpikie tu ugali. Na mimi sikuwa na unga, nikapika tu chai na mkate wakakula. Tukakaa tukaongea, bibi akaniambia, ni vizuri nimekujua juu nilitaka nijue ni nani, juu watu waliniambia maneno mengi, sasa iliniuma, nilitaka nikuje ni confirm na nimekuona. Nikamwambia mzee wako alinidanganya, mimi sikujua kama ako na bibi, hakunielezea we huko. Bibi mwenzangu akaniambia usijali, wanaume wanakuanga tu hii. Kwa hivyo wewe kaa utulie, najua ukiwa huku town unaningojea mzee. Na mimi nikiwa nyumbani nangoja boma. Si tukawa tumeelewana hivyo. Kumbe huyo bibi ndani ya moyo wake hakukuwa Na amani, hakuwa anataka. Alikuwa anaongea tu hivyo ili sijui, sielewi. Akawa ameenda, mimi nikabaki kwangu. Nikakaa kidogo, tukakaa, tukaishi, tukaishi. Kafika wakati wa kujifungua. Sijui ni kuchelewesha mtoto, nilichelewesha mtoto wa kwanza, sijui kulienda aje. Ikawa naambiwa ya kwamba mtoto amefika kuzaliwa na hatoki, amekufia kwa tumbo. Kapelekwa hosi. Ilikuwa niende theater kufanyiwa operation. Lakini Mungu wa Israeli aliweza kunihurumia na mtoto akawa anauma tu kama nikasukuma tu kama mtoto mzima, na akawa ametoka akiwa maiti. Tulienda tukazika.
Pole.
Tulipozika huyo mtoto tukaendelea kukaa. Tulikaa mwaka uliofuata, mzee sasa ikawa anaenda leave. Akaniambia sasa vile ninaenda leave, nataka tuende nyumbani ujue kwetu. Twende ujue mwenzako kwa boma. Tukatoka na mzee mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tukapata huyo mama, ilikuwa wakati wa saa 8 hivi analima kwa shamba. Lakini alitukaribisha akatupikia ugali na mayai tukakula. Maisha yenye tulikaa hapo mwezi mzima, ai, hayakuwa maisha. Tuliwekwa kwa nyumba moja wanawake wawili, yule akiwa na watoto watatu, mimi nikiwa sasa nishazaa mtoto alikufa, sina mtoto. Sasa mimi ndio nikawa sasa mimi ndio mfanyikazi wao. Sasa huyo bibi mwenzangu alikuwa analala kwa sitting bedroom yake, mimi nalala kwa sitting room.
Analala na bwana kwa bedroom.
Kwa nyumba moja watu wawili, wanawake wawili. Lakini yeye alikuwa analala kwa bedroom yake, mimi niko huko kwa sitting room. Hakuwa anakuja penye niko. Nilimwambia sitaki mambo zake.
Ni wewe haukuwa unataka kwenda kwa bedroom?
Mimi sikuwa nataka juu ilikuwa vita obvious, kwa sababu wewe umeenda kwa bwana ya mtu nyumbani, utalala aje kwa nyumba yake hapo? Bwana akiwa na wewe unaishingi na bwana huku. Nikamwambia kwa vile tunakaa na wewe mwezi mmoja sio mingi sana, wewe malizana na bibi yako, tutakutania kule mbele. Sasa tulikuwa tunaishi tu hivyo. Mimi niko tu hapo kama mfanyikazi, lakini alikuwa maisha mabaya sana. Vita. Huyo bibi anataka vita, anataka kunifukuza, ananitusi, anataka niende jikoni.
Kwa pike ama
Niende nilale jikoni nitoke kwa hiyo nyumba. Naye bwana anataka nilale hapo. Ilikuwa maisha mazito sana.
mbona alikuwa anataka ulale kwa kiti ama alikuwa anataka mlale wote kwa bedroom?
Yaani hakuwa ananitaka kwa nyumba huyo bibi.
Na bwana
Bwana sasa alikuwa na yezi hata tungelala wawili bedroom, alikuwa anajua anataka tu nilale kwa hiyo nyumba, nisilale nje, ni nyumba moja wanawake wawili tulale tu hapo.
usilale kitchen.
Yaani unajua yeye hakukuwa anajua ni nini anafanya ama hakuwa anajua ni makosa. Sijui ni kwa sababu ya kukomandi vitu ama ni nini. Na saa hizi sijui kama mwanaume anaweza fanya hivyo, watu wanaweza uana kwa saa hizi. Labda zile zilikuwa maisha za kitambo.
Hii ni noma.
Tuliendelea kuumia sana. Wakati masiku zilisha tukarudi mjini. Bwana akaanza kusikia maneno imeharibika kule nyumbani. Kwanza huyu bibi akaanza alipoona watoto wameanza kunipenda, akaanza kusema ati mimi nimenyonyesha mtoto wake.
Umemnyonyesha?
Ati nimenyonyesha mtoto kijana. Kuna mtoto alikuwa ananipendanga zaidi. Akasema nimenyonyesha huyo mtoto wake mbele ya Mungu wa Israeli, ati nimenyonyesha mtoto. Akaenda akaita watu ati tukuje tufanye kesi. Nikaona bwana ameanza kukua mkali mkali, hiyo maneno ikaisha. Wakati tulimaliza livu kurudi huku Naivasha kidogo, bwana akawa ameitwa, ati wameitwa ati tuende nyumbani tuchinje kondoo, nilinyonyesha huyo mtoto. Ati wafanye matambiko ndio huyo mtoto afanye nini? Asikufe. Na si kunyonyesha mbele ya Mungu, nilidanganyiwa chini ya jua. Si kunyonyesha mtoto wa mtu.
Kwani mtoto alikuwa anakufa ama tu?
Aja kufa, si ni viwivu tu. Sasa mtu anakuwekea tu mambo yenye hakuna jameni mbele ya Mungu. Sasa wakati tulikaa, wakati bwana alirudi huku, tukaona tena bibi anatufuata na barua imeandikwa na chief tuende huko kesi. Tukaenda. Kufika huko haikukuwa mzuri. Kufika tu hivi bibi ameanza makelele na makesi, ananiambia utafute penye unaenda kufanyia hiyo kesi, hiyo kesi mfanyie hapa, sikutaki. Mimi nikamwambia si wewe ndio umetuita, tumekuja, acha tukuje tumalizane na hii maneno. Watu wa ukoo wakakuja. Wakati watu wa ukoo walikuja waliniambia ulinyonyesha mtoto. Nikamwambia mbele wa Mungu sijanyonyesha na siwezi nyonyesha mtoto matiti yenye sio yake. Tanyonyesha aje mtoto mwenye sio wangu?
Wakasema basi tutafanya vile iko vile anataka, kama ukweli ulinyonyesha ni sawa, kama hukunyonyesha mtoto mwenyewe atakuwa kondoo. Tukawekwa matambiko ati wanataka kufanya hizo vitu. Hiyo bibi alijua tu hiyo maneno italeta shida, akasema hapana, sitaki hiyo maneno, acha tu ikae vile anaona hakunyonyesha, mimi sitaki, wachana tu nayo, hata kondoo isichinjwe, acha tu, wachana tu nayo, ni Mungu mwenyewe. Sasa akajikatia mwenyewe, hao akaona tu zilikuwa vitina zake. Tukapanda gari tukarudi huko, tukakaa. Sasa vita vikawa vingi zaidi, vikawa vingi. Bwana akaniambia nataka sasa uende urudi nyumbani uishi, nataka kwenda nijenge huko nyumbani, sitaki ukae huku. Na nilikuwa nimeshapata kibarua. Akakataa nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani ilikuwa vita vibaya sana. Tukang'ang'ana, tukajenga nyumba. Tulipojenga nyumba, bwana tena bado hakugawana hiyo nyumba kila mtu yake. Aliturundika tena nyumba moja wanawake wawili.
Aya,
Nyumba karibu mabati dati.
anamuweka wa bibi wawili kwa nyumba moja.
Anakuweka na hiyo nyumba ndio tena bibi amekufa akiwa ndani. Na ndio nilikuwa naambiwa niende niingie ndani nilee hao watoto ndani, watoto 11 wake 7 na wangu 4. Maisha mengine mazito sana. Sasa niliporudi huko, mimi ndio niling'ang'ana kung'ang'ana na hiyo nyumba, nikawa na boma. Bibi yeye ako tu kwa mashughuli zake, hataki kujua, na anatembea akiambia watu hiyo nyumba ni yangu. Wacha king'ang'ane kimeidi, lakini hiyo nyumba itakuwa tu yangu. Siku ya kuingiza, wakati bwana alitoka Naivasha akakuja, bwana naye akakuja amebadilika akili. Anasema hii nyumba sio ya mtu yoyote, nyumba ni yangu mimi mwanaume. Nikajaribu kumwambia utatuwekaje kwa nyumba moja wanawake wawili? Akasema ni mimi ndio naongea ama ni wewe? Na akaniuliza wewe uko na watoto wangapi hapa unataka nyumba? Sikuwa na mtoto by the way. Niliishi miaka 7 bila watoto. Baada ya yule mtoto wangu kukufa, niliishi miaka zingine 7 ndio nikakuja kuzaa mtoto. Nilikaa maisha ya machungu sana mahali pale, ya mateso. Wakati bwana aliniacha sasa kwa nyumba, tumeingiza nyumba, amenipea room zangu, amepea huyu maroom zake, akawa amerudi Naivasha. Vita zilikuwa vikali sana.
Vita ilikuwa inatokea wapi?
Bibi mwenzangu hataki kuniona. Sasa siku moja bwana akawa ametoka Naivasha amekuja nyumbani kututembelea wanawake, na mimi nilikuwa mwepesi, nilikuwa najua kuendesha baiskeli. Akanituma sokoni niende nifanye shopping, akanipea shilingi 1000. Aliponipa shilingi 1000 niende nifanye shopping. Niende kufanya shopping, nilikuwa nimeoleka Kimilili huko kwa supermarket inaitwa Riziki, niende ninunue vitu. Kukuja kumbe nyuma yangu waliongea bibi na bwana, sijui waligombania nini. Ni kama bibi alimuuliza kwa nini ulituma huyu mwanamke aende soko badala unitume mimi. Na bwana akakasirika akaweza kumtandika kofi. Nasikia alimpea tu kofi moja. Bibi hakufurahishwa na hiyo kofi. Bibi aliendea P3 ili akuja aweze kushika bwana yake. Maana aliona kama bwana anamdhulumu, anamtesa sana. Wakati alikuja kitambo hiyo kitu ikuwe process, siku zilikuwa zimeisha 3, kazi amerudi kazi, permission zake zimeisha, akawa amerudi kazi, mimi ndio niko kwa boma, nimebaki tu na yeye. Akai chini atukalishe, aseme iko hivi na hivi na vile, anaturundika tu na anatuacha pale na anaenda. Sasa vita zinabaki tu kwangu. Wakati alikuja na P3 nikaanza kusikia mastori, nikaenda kulima ya kwamba bibi mwenzako amekuendea maskari wakuje wakushike. Mimi nikasema oh, na mimi nimekosea nini? Mimi sina ubaya na yeye. Ati unajua amekuendea maskari. Nikasema oh, mimi hiyo sijui. Juu mwenye alimchapa sio mimi, labda ni bwana ya hiyo ni yao huko. Sikumaliza kuongea nikasikia maskari wameingia. Wakaniambia wewe ndio fulani? Nikasema ndio. Tumekukujia. Nikasema nimekosa nini? Ati usijali utajulia mbe. Unyo unyo, nikapelekwa kwa gari, nikapelekwa kituo cha polisi. Nilipofikishwa kituo cha polisi, hata ikukaa dakika, nikaitwa, nikaambiwa nawa hapa, nikaenda nikanawa maji. Mimi nikafikiria labda naenda kukula, nataka kukula. Kumbe nachukuliwa vidole, nishtakiwe ya kwamba nimechapa huyu, nimemnyang'anya viti, nimemnyang'anya vitu vingi, nimemnyang'anya, nimeambiwa mpaka watoto nimemnyang'anya, yani mambo mengi, kawekewa assault. Nikaambiwa nikae huko. Nikakaa kwa seli siku 2. Siku ya Jumapili niliingia kwa Friday. Siku ya Jumapili nikaona kama nina menstruate, kawaida ya mwanamke. Nikaambia afisa mmoja kwamba mimi naona kama nina miscarriage, unipe ruhusa niende nyumba. Akaweza kunipea ruhusa nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani Sina hata akili ya kusema labda niuze mahindi, nitarudi nijitetee, nitoke ndani. Sielewi, najua tu nitasema sina makosa na waniachilie niende. Kumbe hakuendangi hivyo, lazima ni process. Nilikaa tu nikaenda kuona shemeji mwingine nikamwambia nilishikwa na wamesema nirudi kesho kotini. Hawakuongea, kumbe walikuwa behind hii story zote. Nikawa nimetulia. Wakati nilirudi kesho yake Monday kotini, nikapata bibi mwenzangu amesharuka amefika huko, anawaambia kwa nini mliachilia huyu mumama, naona anataka kutoroka aende Naivasha. Hii kesi itafanyika aje? Sasa wakakuwa wakali sana. Wakati waliniona wakaniuliza, umekuja na nani? Nani amekuleta huku? Nani amekufuata? Tukasema mimi sina wa kunifuata. Uko na pesa ngapi? Sijui tufanyie nini court prosecutor. Nikasema mimi sina hata shilingi. Wakaniambia ingia ndani, nikaingizwa ndani. Nikalala 2 days tena hapo, nikapelekwa Bungoma town. Wakati nipelekwa Bungoma cell, tena nikalala huko Bungoma 2 days, nikarejeshwa kwa warandi yangu ikawa imebakishwa huko Kimilili. Tena nikarudishwa huko Kimilili. Wakati nilifika huko nikapata watu wa kanisa wamekuja kunitembelea wapendwa, wakuje kunitolea surety nikaweze kutoka. Wakaona bondi iko juu, wanasema ni 50,000 na wakati ule ilikuwa pesa mingi sana, hakuna vile ungefanya. Nikawa naambia tu sasa Mungu, sasa haya ni wewe unayajua. Nikatulia. Wakati nilitulia, wakaona hakuna mwenye ananisaidia, wengi walikuwa walimu. Surety zao ni kama wakati ule ilikuwa inalipwa pesa kidogo, hakuna mwenye angenisaidia payslip zao. Nikarudishwa Bungoma tena nikalala siku 2. Nikapelekwa, nikateremshwa sasa mpaka Kakamega prison kwa seli ya wanawake. Na nikawekwa seli 4. Kule wanawake wenye bado hawajakubali makosa wao wavai ma uniform.
Huko sasa mkiwa remand.
Sasa niko rumande.
Ehe.
Na kule rumande unakutana na watu macriminal wamekosa makosa, wamekaa rumande karibu miaka 13, wengine 15, watu wako wamefanya mambo makubwa, sikia tu wadogo wadogo wa Kakamega huko.
Mm.
Nikatulia tu nikasema, woi Mungu nisaidie. Nikawekwa huko. Sasa sisi tulikuwa tunavaa tu ma half pet, makamisi, unasongesha tu huku juu ya kifua ifunike matiti, kamisi tu, uvai kitu ingine.
Kamisi peke yake. Mhm.
Na wale wenye wako wamekubali mashtaka wao wako makunguru zile zenye watu wa jela wafungwa. Lakini sisi tulikuwa tunavaa tu makamisi.
Hizi za black and white.
Sijui kama sasa hii wanavaanga hivyo, sielewi.
Mhm. Ilikuwanga aje? Hebu tuelezee venye ilikuwanga hiyo wakati.
Ilikuwa wakati ule ilikuwa mumama ukishikwa ukiwa kwa cell mnavaa kamisi ya ndani ya half pet peke yake ndio unavaa, inafunika zile matiti na unakaa hivyo, ni kukaa tu nyinyi, hakuna kazi yenye mnafanya, na mnakalia tu kwa kamatress.
Mm.
Na kamatress kamoja tulikuwa tunakaa wamama 6, watatu wanaangalia huku vichwa, wengine wanaangalia miguu huku.
Wamama sita. Mm.
Na ukiwa umefika mahali pa wakati wako wa period, ni mablanketi mnararua mkijiwekelea.
Mm. Mm.
Kukuwa na masodo wakati ule sana, masodo, mapads, hatukukuanga na mapads wakati ule sana.
Masuruali. Parts. Mm. Mattress, si mattress zitaisha.
Tulikuwa tunararua mablanketi na mamatress. Sasa sijui sahii kama vimebadilika.
Mhm.
Sasa unajua sahii dunia ni digital.
Imechange. Mhm.
Kwamba niliumia sana. Ikifika wakati wa chai mnaenda wa uji mnakunywa uji, wakati wa ugali mnakula, unapata umewekewa kabeji mbili matawi bila kukatwa marefu hivi, hiyo ndio mnakula. Ikifika usiku mama wako huko macriminal, wengine wanauza mabangi, wengine hata ni wauaji, wanawalazimisha mwamke mwanze kuimba, msherekee, mseme ushuhuda, mumetoka wapi, mmetoka koti gani na mko hapo kwa sababu gani na mtaenda lini. Inabidi hata wewe ujifanye sasa wewe ni criminal, useme umefanya jambo kubwa ndio sasa ukuwe rafiki yao. Ukisema tu mchezo mchezo, wanakasirika na wewe, wanakuchukia. Wengine walikuwa wanachapa, wengine hata ukijifanya hutaki kuongea, wanakasirika na wewe vibaya sana. Walikuwa wanachapa watu mpaka hata maskari wakikuja, wale madam, hakuna mwenye anakusikia.
Mm.
Ilikuwa maisha ya mateso sana.
Huo wakati kulikuwa na usherati katika prison.
Mbaya sana. Ilikuwa siku ya kotini ikifika, mkienda kotini, mkiwa mnaingizwa kwa hiyo gari ilikuwa inaitwa Mariamu, hiyo lori.
Mm. Yeah.
Mkiwa mmesimama hivi, mwanaume anakuwa anapitia tu hata wamama wengine huko nyuma.
Mm.
Maskari wako tu hapa, lakini watu wanakupitianga. Hapo ndio wamama wengi wenye wameshikwa kwa maseli wanapatanga mamimba.
Mm.
Unapata mtu alienda seli lakini alitoka na mimba.
Aje.
Juu sasa mmetupwa hapo wamama na wanaume mnaenda kotini.
Mm.
Na yule mwanaume mwenye amekaa kule ndani mmeunganishwa huko na wamama zaidi.
Pamoja, sijui saa hizi kunaendanga aje.
Yaani kwa hiyo Mariamu wanaume walikuwa wanaingiaje kwa hiyo gari?
Mna Si mabusi wanaingizwa ndani, mnaenda kotini na wamama pia, nyinyi pia mnaenda kotini.
Mahabusu.
Siku yenye watu wanaenda kotini, hizo ndio wamama walikuwa wanapatanga mamimba, mnafungiwa huku na maskari wanakaa hapa. Sasa huko ndio watu wanatumia wengine huku nyuma, ukiwa mko ndani, watu walikuwa wanatumika vibaya sana huku.
Na askari walikuwa wanaona?
Hawezi, wangekuwa wanaona labda wangekuwa wanaongeza, sidhani kama walikuwa wanajua, sidhani, yaani siwezi nikaelewa juu nilikuwa naona watu, ai, ilikuwa maisha machafu sana hiyo. Maisha ya polisi sio maisha ya seli ama ya kushikwa, mtu tu mwenye amekushika huyu amekuua. Hayakukuwa maisha mazuri ama hayakukuwa maisha rahisi.
Ni nini ilikuchallenge sana ukiwa katika prison, ukiwa katika jela?
Nilichallenjiwa sana, maana nilikuwa mahali pale mimi mwenyewe kulingana na mawazo yangu niliona sikuwa na makosa yoyote, lakini nimejikuta mahali pale nikiwa sina makosa.
Ulikuwa innocent.
Labda mwingine atasema nilikuwa na makosa. Hata watu wa kwetu walisema nilipiga mtu nikashikwa niko ndani, ambapo sikuinua hata mkono yangu kuwekelea mtu. Hiyo kitu iliniguza sana. Hiyo kitu iliniguza sana maisha yangu. Nikasema huyo mumama Mungu tu amsamehe, hata kama penye alikufa hakunifanyia haki.
Na
Hata kama umekosana na bwana yako, hufai kulimbikizia mwingine mambo mazito. Useme ni yeye amesababisha. Maana wewe hukuambia yule bwana yako akutafute, na hata hukuwa na haja na yule mwanaume. Ni hali tu ya mashida ya ulimwengu ndio ilinifanya mimi nikajikuta nikiwa katika hiyo ndoa ya machungu na mateso. Na nilikuwa naona kama labda at least uko na afadhali kuliko kwetu penye nimezaliwa, maana kulikuwa na machungu,
uko na mashida mingi sana.
mashida, yaani madiscrimination, wazazi wako vile ni walevi, hawajitumi, unaona, mko watoto wengi, hamna hata manguo.
Pale hivyo
Sasa nikaona sasa nikiendelea tafadhali nioleke, at least nione kama nita change life. Na kumbe ndio nilikuwa tu bado tu naumia. Yaani nasema tu ile hali ya gunia ilikuwa tu bado ni ile hali ya mkeka. Hakuna tofauti mkeka na gunia.
Pale hivyo remand ulikaa for how long?
Ilikaa karibu one month. One month, na wakati kula kukuanga na masimu, mzee wangu hakujua nilishikwa niko seli. Hakujua kabisa. Sasa sijui alifikiria nini ama aliambiwa aje. Ndiye akakuja kunitembelea Kakamega, akasikia nilishikwa, akakuja na akaniambia usijali, tunaenda kurekebisha, mwenzako amesema naenda kukuachilia au withdraw kesi utoke. Tukapanga siku ya kukuja sasa kutoka kuja kotini. Nikakuja hiyo siku, gari ikawa imeharibikia kwa barabara, ikifika Bungoma badala iende Kimilili ikaharibikia Bungoma. Tukalala hapa,
Kotini.
hatukufika kotini. Kesho yake tena ndio tukaamka tukaenda kufika kotini, nikapata amekuja na pia shemeji walikuwa wamekuja na yeye na shemeji yangu mwingine. Walipokuja na shemeji yangu akawa ameniletea mkate na soda, nikala, nikashukuru. Saa kidogo huyu bibi mwenzangu akaniletea mkate na soda, nikamwambia asante, maana nimeku au marafiki wangu wenye tulikuwa nao sasa ile wakaniambia wewe ni mjinga sana, ungeleta hizo vitu tukule, kwani unasema umeshiba? Nikasema ah, mimi hata roho yangu imekasirika, hata sitaki kumuona akinipea chakula. Wakasema ungeleta tu tukule, juu sasa sisi hatukuwa na wenye wangetupea, wewe ungepea. Nikanyamaza. Akawa amerudi nayo. Akaniambia usijali, unaenda kutoka, tumeshaongea maneno, tumeweka wazi, bwana amesema we utatoka na tumeshaongea maneno, nitakuambia tukiwa nje. Nikasema sawa tu, juu sikuwa na nguvu. Na nikiwa pale kwa rumande wazazi wa kwetu, ni ndugu yangu tu mmoja mwenye alikuja kunitembelea, aliweza kuniletea sabuni, tishu na slippers kule ndani na dawa ya meno. Hakuna wengine wangekuja kwa sababu ya unyanyapaa, hakuna fare ya kufika penye nilikuwa pale, hakuna watu wenye wangeweza kuniona kwa seli. Sasa wakati tulimaliza, tulifikishwa kotini, ilikuwa mention, haikuwa haijaanza hearing bado. Wakaniita tu na wakanyamaza, nikaitika na tukarudishwa ndani. Tuliporudishwa ndani, wakasema saa 8 kuna mlalamishi mwenye anataka kusamehe mwenzake. Nikaitwa, nikarudi kotini. Yule mama aliweza kuinua mkono na Biblia akasema amenisamehe, ati nitoke nifunguliwe. Wakamgombanisha, kwa nini ulishika mwenzako? Akawaambia ati tulipigana na yeye na huyu mama, Naye bwana akakuja akaanza kunichapa mimi, nikaumwa, ndio nikamtupa ndani. Wakamwambia siku ingine ukitoa kesi usijaribu kuleta tena hapa. Nikatoka hapo. Wakati tulitoka tukarudi nyumbani, nili expect nikae na mume wangu hata siku mbili tatu anielezee, usijali vile iko, anifariji, aniambie. Lakini huyu mtu hakuongea kitu kama hicho, ni kama hata iko kwa mawazo yake, hata ni kama hana. Mimi nilifika tu naye akapanda gari akarudi mjini, akaniacha huko tu na hayo machungu bila kuniambia chochote. Aliniacha tu hapo, akanitupanisha hapo.
Akacha tu ng'ang'ane na ule bibi.
Tena akarudi maji. Sasa mimi nikashindwa nitasema aje, sina la kusema. Sasa vita zikawa zimeanza. Bibi akaniambia boma imesema we uende kwa jikoni, utoke kwa hii nyumba kubwa, hawakutaki hapa tena, tumeongea, hii nyumba ndio inaleta maneno. Sasa we utarudi jiko. Nikaambia bibi mwenzangu siwezi enda jikoni kwa sababu bwana tumekuwa na yeye hapa na wewe na hajaniambia chochote, nitaenda aje jikoni? Wewe utaniambia aje na sio wewe umenioa, tumeolewa tu wote. Akaniambia umekataa, utaona. Nikatulia. Kesho yake nilipoamka kwenda maji, kuleta maji, tulikuwa tunavuka ng'ambo ingine ndio uchote maji kuja na maji, unavuka mto. Kwanza tulikuwa tunapigananga sana. Alikuwa ananitandikanga.
Vita ya mwili.
We umekaa hivi unasikia tu viboko. Yaani hata ujielewi. Saa zingine na mapanga tu.
Kwani alikuwa mkubwa aje kukushinda?
Hata kama hakukuwa mkubwa kunishinda, mimi si mtu wa vita. Mimi yani nimeumbwa hivyo. Sipendingi vita.
Umeumbwa na roho ya upole.
Ya upole, mimi ni mtulivu. Hata kama nitakukosea labda nitakutusi, lakini siwezi kukuchapa. Mimi si kuwa mtu wa vita. Hata wadogo wangu wangenipiga, lakini mimi sikuwa mtu wa vita. Sasa yeye alichukulia ile advantage, alikuwa ananitandika vichungu sana. Wewe umekaa tu hivi, hata unafanya kazi yako unashika tu viboko, mafimbo alikuwa ananitandika vibaya sana mpaka ungeona tu. Unaona tu mafimbo vile zimepita. Mpaka sasa najiulizanga, sasa akiwa kaburini anafikirianga aje. Mwenye alikuwa anatandika ndiye anamlelea watoto saa hizi. Unajua ukiwa duniani hufai kujipigania. Ufaa uachie tu Mungu mwenyewe akupiganie, maana Mungu ndiye anajua mbele yako, wewe haujui. Angejua angekuwa ananichapa. Hata sikukuja pale kwa kutaka yangu, ni hali tu. Ilipozidi hapo nikapata amenivunjia mlango, amenitupia vitu zangu zote nje, akaniambia niondoke kwa hiyo nyumba, hataki kuniona. Na amesimamisha hapo wazee wengine wakongwe wawili. Wakaniambia nibebe vitu, nikawaambia mimi sibebi vitu. Yeye vile aliona anaweza toa vitu jikoni, anitupie nje, atoe aeke penye anaweza ona. Wakawa wamesema, we mama beba hizo vitu, kwani wewe una watu huko kwenu wenye wanaweza kukuambia usikie? Beba hizo vitu peleke penye unaambiwa. Nikasema ha, inaonekana huyu mama kuna njama yenye anafanya na hawa watu wa ukoo. Mimi nikaachana nazo, nikapeleka jikoni. Nilipopeleka jikoni vitu, kwa na mahindi kiasi nikauza, nikapanda gari nikakuja huku kwa penye bwana alikuwa. Nikamwambia bwana, kuanzia leo hakuna siku nitaishi huko kwako tena. Wacha nikae hapa, kama nikukufa nikufie huku, kama ni kwenda tuende na wewe, lakini siwezi enda huko tena peke yangu bila wewe. Bwana naye akakasirika tena, akapanda gari kesho yake akakuja huku, wakorofishana tena, watu wakarudisha vitu kwa hiyo nyumba. Sikushughulika. Huyu bibi akapasua vitu zangu zingine zenye zilikuwa za maana, akawa anazipasua pasua. Tukaendelea kukaa. Wakati tulikaa, Mungu akawa amenibariki 2007, Mungu akawa amenibariki nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito nikawa nimepata kazi sasa. Mungu akawa at least, nikaona sasa niko na amani at least. Sasa naenda tu kutembea nyumbani, nikikuta kidogo naenda natembea, naenda kwetu nasaidia mama yangu at least. Sasa maisha inakuwa at least, sasa namnunulia at least blanketi. Sasa ile kulalia kwa magunia yenye tulikuwa tunalalianga tukiwa wadogo hakuna sasa. Nikawa nainua mama kiasi kidogo. Nikiwa naendelea kukaa Naivasha, nikasikia baba yetu alikufa. Hata tukuambia baba yetu alikufa, maana kukuwa na masimu, alikunywa chang'aa, alikuwa anakunywanga njaa, hakuna chakula cha maana, iliweza kumchoma matumbo na ikamuua. Tulisikia baba yetu aliaga kama imeisha wiki mbili. Baada ya mzee kwenda kazini, ndiye anakutana na watu wanamwambia kina fulani wako wapi? Unajua baba yao aliaga. Ndiye akakuja kuniambia fulani amesema ati baba yenu alikufa. Unajua, nikasema kwani alikuwa mgonjwa?
Mwambia nitafutie pesa niende nyumbani, tena ikakuwa maneno, anaanza kunigombanisha, ananiambia yeye hana pesa, hana pesa ya kunipea. Nikajaribu kumlilia, nikaona kama tunavurugana, nikamwambia mimi siwezi kaa hapa, kama baba yangu amekufa na niwezi enda kuona mzazi wangu. Akaniambia mimi sina pesa, utanifanya aje? Ikakuwa mkali. Akaenda akanitafutia pesa na akanisomea, akaniambia inaonekana nyinyi mngekuwa matajiri, mngekuwa watu wabaya sana, unanilazimisha aje vitu? Nikamwambia sasa kama baba kweli shule amekufa, nitakosaje kwenda matanga na unaniongelesha vibaya? Akatafuta pesa, nikaenda matanga, tukamaliza matanga, tukarudi. Nilipokuwa nimebarikiwa, Mungu amenibarikia, nimepata mimba, nimepata kazi. Nilipozaa huyo mtoto nikajiuliza ndani ya moyo wangu, kwa nini sikuwa nazaa hiyo miaka yote? Kwanza before nizae huyo mtoto nilipitia mambo mazito. Washosho walikuwa wananileteanga madawa za kienyeji ati nikunywe ndio niweze kuzaa. Huyo mama ananitilia sumu kwa zile madawa za kienyeji. Nilikuwa natapika, nilikuwa naendesha, nilikuwa naendesha mpaka ungesema mpaka tu majirani wakuja wanisaidie, waniwekee mayai, waweke maziwa, waniunyweshe, ndio labda at least ile sumu itoke. Hiyo boma ilikuwa ya mateso makubwa sana, lakini Mungu alinirehemu akanipea mtoto nikaweza kupata mimba. Nilipobarikiwa kupata sasa mimba ya pili, nikasema siwezi enda family nione shida ilikuwa wapi. Nilijikuta niko na mimba ya mapacha. Wow. Nilipojua tu niko na mimba ya mapacha, mzee hakujua niko na mimba ya mapacha, alijua tu niko na mjamzito. Na sijui tena nini ilikuwa imeingia kwa mawazo yake, akawa ametoroka ametuacha. Alipoona sasa niko kazi, nimepata mimba, akaona sasa labda hiyo kazi ndio itakuwa kama mzee wangu, akaniacha ni dilema na akarudi ushago huko. Na huko nyumbani nilikuwa nasikia tu hata yuko mara ako Nairobi, anapitanga tu hapa, anapita Naivasha akienda Nairobi, anapita, mimi nahangaika tu na mimba huko. Nikang'ang'ana na hiyo mimba. Hiyo mimba nikaambiwa watoto wamelala vibaya, watoto hawajalala vizuri. Na kliniki ya hiyo mimba lazima ni Kijabe, isiende hata district Naivasha. Na nilikuwa nakaanga huko South Lake. Sasa ilikuwa kila mwezi lazima nipewe shilingi 500 kwa ofisi, na watakata kwa payslip niendee kliniki. Juu watoto walilala vibaya. Niling'ang'ana nikaanza kuendanga kliniki after 2 weeks. Nikaenda, nikaenda, nikapimwa, akaona mimba ni mapacha na wamelala vibaya. Niling'ang'ana sana ndugu yangu na hiyo mimba. Hata kitambo nizae sina pesa, juu pesa mara zinaendanga kwa hospitali unakatwa, kukula ni mashida. Niko na watoto wengine wawili sasa mateso. Niliumia. Niliumia hayo machungu. Nilipojifungua wale watoto mapacha, walipofika miezi, nilipojifungua wale watoto, kumbe wale watoto walikuwa watoto wa shida. Walikuwanga na joto mingi sana kwa hiyo mwili. Sasa watoto walikuwa wanazimianga. Mpaka mtoto anazimia, anatoa povu kwa mapua. Nalia peke yangu, nasema Mungu, haya ni matatizo gani? Nikaenda nyumbani, nikaenda maternity leave na hao watoto. Nikakaa miezi 3 nyumbani. Mama yangu akanitafutia mshosho mwingine nyumbani, hakuwa bwana yake alikuwa amekufa, akampea watoto aishi na watoto wake kwa mashida, naye akuja anisaidie kulea watoto mimi nikipambana na kazi. Nilipokuja na huyo mama hata sikuweza kumlipa hata shilingi, juu pesa hata hazikuwa zinatosha, pesa tunatoka bila kitu. Nilichukua loni sina kitu. Watu wakaanza kuambia huyo mama sinilelee watoto. Usiku moja saa 8 ya usiku mimi nikiwa nalala, amka mlango iko wazi, huyo mama alitoroka, aliniachia watoto. Hakuna vile naingia kazi. Hakika nililia, na watoto wengine ni wadogo hawezi lea hao mapacha. Niliumia, niliumia. Walipofika miaka 2 mama yangu akasikia kwamba mimi naumia, watoto wanagonjeka kila saa hospitali ni Kijabe na Longonot, Kijabe na Longonot, wanazimia. Walikuwa na shida, sijui ilikuwa inaitwa shida gani hiyo ya, sijui walikuwa wanasema ni nini hiyo ya joto. Ati watafikisha miaka 5 ndio watulie. Walikuwa wanakuwa kama watoto wenye wanakufa kifafa. Niliumia sana hayo mazito. Mama aliposikia watoto wangu wanaumia baada ya miaka 2, mama akakujia watoto wangu. Akaenda akaishi na watoto wangu. Na pia maisha yenye nilipitia ndio watoto wangu tu walipitia. Mandugu zangu hawakuwa wanataka wale watoto kwa boma.
Madada zangu hawataki, wanasema huyu mtu alienda kwa bwana wa mtu. Na tena bado watoto wangu walikuwa wanaumwa na zile majika zenye zilikuwa zinauma watu. Watoto walilia. Watoto wakienda kulima, wakienda maji, katoto kengine kanazimia kengine kwa mgongo juu. Mimi niko mbali, sina hata pesa. Sasa kazi iliisha, ni vibarua tu. Mzee hata hashughuliki penye alienda. Na mama naye alikuwa pia mkali, watoto wameenda kuoga mtoni, mwingine anakufia mwenzake kwa mgongo. Nikisikia kupigia mama simu kumuuliza, mama kumeenda aje, nasikia watoto ni wagonjwa, ananigombanisha, ananikufokea. Kwani ningeacha mahindi yenye nimeanika, vitu zenye nimeanika, niende nikushughulikia watoto wako huko? Yaani ilikuwa mambo mazito. Niling'ang'ana tu hivyo, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Baadaye nikaambiwa mama yako amekufa wakati wa 2014. Nikaambia mama amepasa. Nikamwambia sasa hata mama akifa sina bwana huku, sina kazi, ni kibarua tu, nitafanya aje? Nikamwambia waweke mama mochari, nitafute tafute huku moja mbili, nitakuja tuzike. Kweli nilitafuta huku Tumaini, tafuta pesa nikapata 7,000, kanza ikanichangia ngiri moja, nikaenda tukazika mama yangu. Tulipozika sikuwa na pesa juu mshahara yote nimepeleka nyumbani. Nikawa naambia mandugu zangu, wakasema uende na watoto wako uende. Nikasema sasa nitaendaje na watoto, na mwingine alikuwa standard 8 anaenda kufanya class 8, nitaendaje na wao? Sasa malize kwanza ndio niwakujie. Nikaambia mandugu zangu acha nichukue at least maunga kidogo na mahindi. Mama juu alikuwa amelima lima hapo, alikuwa sasa ameanza kulima, ameanza kuwa stable, na akakuja akapasa. Pressure ilimuua. Waliniambia maneno mazito, walinitusi, wakaniambia vile sina akili, vile nilienda kwa bwana wa mtu. Yaani matusi makubwa vile niliwacha hapo watoto, hata ni watoto wangu wamefanya mama yetu wamekufa juu ya mapresha. Waliniambia mengi. Nililia uchungu sana, karibu niende nianguka kwa kaburi, nikaragare nilie. Lakini niambia Mungu nisamee, maana unaweza fanya jambo lingine na likurudie wewe. Nililia tu na nikatoka kwa hiyo boma na uchungu mwingi. Hata nilitamani nihape, niseme hata huko sio kwetu. Maana unapokuwa maskini mtu hakutambui. Unapokuwa maskini hata ndugu yako hakujui. Ukiwa na kitu ndio utakuwa na marafiki. Nilikuwa kama takataka mbele ya mandugu zangu, hata ni wadogo wangu, lakini walinichukua mimi kuwa kitu useless sana. Nililia, hiyo kitu iliniuma miaka mingi. Nikavumilia. Wakati mtoto wangu alifanya class 8, kabidi niwaendee watoto wangu nikuje niishi na wao hapa Naivasha. Nilipokuja na wao huku, kazi bado ilikuwa tu ni ya kuhangaika. Nilikuwa na kazi lakini madeni, ukope hapa ulipe huko, ufanye nini, yani huwezi. Nikawa nimechanganyikiwa. Watoto sikuwaingiza kwa shule hata haraka, sikuingiza watoto wangu kwa shule ndugu yangu. Hiyo tamu ikaisha. Mwaka ulifuata Mungu akanijalia nikawaingiza shule. Nilipowaingiza nikakaa, hata ikukaa sana, nikaambiwa kwamba bibi mwenzangu amekufa na yeye nyumbani. Nikasema sasa hii ni mambo gani tena? Nikaenda huko matanga, tukafanya matanga, ikabidi niingie tu kwa hiyo nyumba yenye amekufia ndani, juu hakuna nyumba ingine tena, hiyo ndio niko ndani. Maiti iko hapo, nimepewa rumu yangu ya kulala hapo. Tukamaliza hayo matanga. Siku ya kuzika huyo bibi mwenzangu, watu wa ukoo waliongea mambo machafu sana. Nikiamka hivi na microphone kusema vile tunajuana na huyu bibi mwenzangu, watu walianza kunisimanga, wakaanza kuongea vibaya, walinishout vile mob justice huwa wanashout watu, ni kama ni mimi nimeoa yule mwanamke. Na yeye alikuwa na shida yake, alikuwa na growth. Mpaka pastor akaingilia akawagombanisha, ndio wakatulia. Nikatulia tu, lakini ndani ya moyo nikasema wacha tu waongee, lakini matanga yakiisha wachukue watoto wawasaidie. Nikatulia. Tulipomaliza hiyo matanga, nikaona bwana sasa ako kwa boma, amekaa hapo, ana kazi, alikuwa analimanga tu, anashindwa vile atafanya. Anaanza sasa kuniambia mimi nitoke Naivasha nikuje nikae hapo na wale watoto wake 7 wenye bibi ameacha, kukiwemo na mtoto wa 2 years na wangu watoto wangu 4. Nikamwambia haitawezekana, itabidi tung'ang'ane na mizigo zako na mimi niendelee kung'ang'ana na zangu. Penye nitakuwa naweza nitakuwa na kutupia at least ka kitu nikikusaidia. Akawa anaongea vibaya, maana kuongea kwake hakukuwa kuongea kuzuri.
Kuongea kwake kulikuwa kuongea kwa kulazimisha vitu.
Ile uchungu.
Yaani yeye anataka upande wake usivurute kamba upande wake, lakini kwako hakuwa anataka kukujali. Nikamwambia hapana, haitawezekana, wacha mimi nikae kwangu na watoto kwanza. Hata watoto wakuwa wanajuana na hawa juu ya vita zenye zilikuanga kwa hiyo boma. Akaanza kuongea ambaye wewe ulingoja bibi yangu akufe ndio uniwache nini. Mimi nikaachana naye nikarudi Naivasha. Niliporudi Naivasha kukukaa siku mingi, tukaambiwa ya kwamba kuna kijana wa shemeji yetu fulani alikuwa amefanya kidato cha 4, amekaa mwaka mmoja nyumbani, amevunjwa na ndugu yake mwingine na wametupa kwa shamba yake. Sijui lengo lao lilikuwa waseme ni yeye ameua, sijui kulikuwa aje. Lakini Mungu alihusika na mwenye aliua akawa akaweza kupatikana na wakaweza kumshika na wakavunja vitu zake, wakachoma vitu zake, bibi yake na watoto wakatoroka. Sasa wakati Bwana aliona hayo maneno yamekuwa mazito, ilibidi achanganyikiwe, sijui ni kuchanganyikiwa, na akapotea hivyo, na akawa amepotea mpaka saa hii hajaionekana penye yako. Alienda hivyo, tulikuwa tunasikia mara ako Narok, tukasikia ako mara ako
Oljororok.
Olorungueni, sijui ni wapi. Nasikianga tu mimi hata sijui ako wapi, juu hajaionekana. Hajai hata siku moja usikie tu nasikia namba tofauti, sijai sikia. Nilipokaa muda nikapigiwa simu na chifu ya kwamba nifanye nini, niende nyumbani, ninaitwa. Nikashangaa kuna nini? Akasema hapana, tunakuita tu, kuna maneno nataka tuongee na wewe. Nikaambia chifu, mimi hata huko nang'ang'ana sina fare. Akasema nitakutumia ukuje siku fulani. Akawa ameweza kunitumia fare. Nilipoenda akaniambia hawa watoto wote tunaona wanateseka, na ni wewe unaenda kulea hawa watoto. Hii familia tunaona kila mtu ako na mashughuli zake, hakuna mwenye atakulelea hawa watoto. Hao mandugu zingine unajua ni wamama wengine hawawezi. Kwa hivyo wewe ndio utabeba hizo mizigo. Nikasema woi Mungu, nitafanyaje? Na kulingana nilijileta kwa ile hali, labda Mungu alikuwa na sababu. Ikabidi nikubali zile mizigo. Nikaambia chief, sitachukua watoto, itabidi nichukue wale wangu wenye wako kule mjini, nikuje nichanganye na hawa wajuani. Ndio sasa nione kama nitakuja siku moja nikae pamoja na wao nifanye nini, niwalee. Juu huko town sitawaweza wote, itabidi nipandishe, labda nibaki peke yangu ndio nirudi na wao. Na kwa hao watoto wa huyo bibi mwenzangu walikuwa watoto complicated, walikuwa na mashida. Mwingine alikuwa na ania, makende ilikuwa imejaa tu hivi, alizaliwa na ania. Mwingine naye alikuwa na tumbo imekaa hivi, mtoto msichana ungefikiria anataka kujifungua na msichana tu mwenye angali. Mwingine naye mdogo alikuwa na magrowth ilikuwa kwa mapua. Baba yake alikuwa mzima wa kushughulika na mama yao. Lakini ilifika mahali sasa, baada ya huyu mwanamke kukufa, chifu akinipea na akaniandikia barua mrefu, akasema kwamba hawa watoto wote wako kwa mikono yako, wewe ndio utawashughulikia, hatuna njia nyingine. Wakati ule nilikuwa nafanya kibarua sasa, nikawa process ma NSSF, ma NHIF, nikaweka kwa jina langu, nikashughulikia, wakafanyiwa operation. Huyo kijana mwingine akafanyiwa operation, akatolewa zile ma test zenye zilikuwa zimefura na akatahirishwa. Sasa sasa ni mwanaume mkubwa, alifanya class 8, hakuna pesa ya kujoin, akakaa tu hivyo. Na huyu wa tumbo aliweza kukufa. Huyu watatu nikawa nimekuja naye huku Naivasha. Nilipofika huku wakasema huko nyumbani hakukuwa na daktari wa INT, nikakuja nikatafuta huku, ndio akakuja akaweza kufanyiwa operation kwa hospitali ya Lakeview. Alipofanyiwa mtoto wa wenyewe angenikufia kwa mikono, maana hakuwa na nguvu. Aliweka oksijeni 4 ndio aliwekewa, nikiwa naangalia hivi. Nilikuwa nalia tu machozi, naambia Mungu wake huyo mtoto apone tu asikufe, waseme niliua mtoto vile niliua mama yao, maana sina mtoto kijana. Nilikuwa nalia sana. Huyo mtoto akapona na nikashukuru Mungu, nikampandisha na wengine wangu pia nilikuwa nimewaweka wanaishi sasa wote huko. Sasa wakawa watoto wote wako pamoja, mimi nang'ang'ana huku, watoto wakikaa huko. Na kumbe wale watoto wa yule mwanamke wanatumianga watoto wangu na mimi sijui.
Kuwatumia aje?
Walikuwa wanarepu wasichana wangu,
Wale vijana wa huyu.
wale vijana wa yule mwanamke walikuwa wanatumia msichana wangu huyu mkubwa na ili pacha moja. Sasa wakati huyu msichana mmoja ni kama alikuja kuona huyu mtu anamsumbua, akaanza kukua mkali.
Kuongea na hata huyu pia anaanza kuongea. Mimi nikiwa nimelala huku naonyeshwa kwa usingizi ya kwamba baba ya watoto anataka kurepu watoto. Najiuliza baba ya watoto tena ako wapi na hayuko, anarepu aje watoto? Kumbe Mungu ananionyesha ni kijana huyu mwanamke alikuwa anatumia msichana wangu. Hilo jambo lilinivunja moyo, lilinivunja moyo. Nikasema kwani sina amani? Na washughulikia na wafanyia maoperation. Hata nyumba baba yao alikuwa amejenga nyumba imekaa mwaka haina hata milango, nikakatakata miti nikauza, nikawekea milango na madirisha, wananirudia watoto. Hiyo kitu iliniuma. Huyo kijana nimemsomesha mpaka darasa mpaka kidato cha 4, nilikuwa nang'ang'ana huku kwa maua, nang'ang'ana nang'ang'ana mpaka nachukua mabasari. Mtoto alimaliza shule bila deni, lakini anakuja kunigeukia mtoto wangu. Hiyo kitu iliniuma zaidi, ilinivunja moyo, ilinivunja. Sasa chenye kimefanya tu nikaamua tu kulia na kuwatafuta na kukutafuta. Nimefika mahali watoto wangu wenyewe hata nimeshindwa kuwasomesha. Bwana alitoroka hivyo. Watoto wasome shule sasa inaelekea mwaka. Mtoto 6 kwa nyumba wasomangi. Kuna mtoto wa form 3 haendi shule, kuna mtoto wa form 2 hasomi, kuna watoto wa grade 6 wawili, grade 5. Na yule mwenye bibi aliendanga aliachwanga mtoto Kakamega. Wana naituanga niendee mtoto, sina hata shilingi ya kuendea. Na mwenyewe nilikuwa nafanya kazi zangu, ilifika mahali magonjwa zikanilemea. Arthritis imenivunja mwili kila mahali, imenivunja spinal cord, siwezi nikaokota hata kitu hapa chini. Siwezi fanya kazi ya maji, siwezi guza kwa maji. Nimejaribu, nimeshindwa. Nimejaribu nitafanya kazi gani? Sasa ni karibu mwaka mzima, maloni kila mahali. Nilikuwa nimechukua loan ya Equity nisomeshe mtoto. Mpaka sasa niliwekwa CRB. Na hata sikumaliza shule. Maloni kila mahali, madeni za watu, hata ninatembea tunajikunja. Nyumba nashindwa nikifungiwa kila wakati. Kila saa, hata sasa hivi naongea hivi, nyumba yangu imefungwa. Hata kukula ni mashida.
Pole mama.
Nimeteseka zaidi.
Tusaidie na namba yako ya simu. Tusaidie na namba yako ya simu ya M-Pesa.
Namba yangu ya simu ni 0769
0769 96 00 20.
96 00 20.
Utairudia tena.
0769
0769 96 00 20.
96 00 20. Sasa nimekuja tu kulia watoto wasomi.
Italeta jina gani?
Naitwa Sofia Akinyi.
Sofia Akinyi. Wapenzi watazamaji, ningewaomba sana, ningewaomba support kwa Sofia. Umesikiza stori yake na umesikia changamoto yenye anapitia. Katika hiyo namba, nawaomba tuchukue tu hii nafasi kumtumia chochote, anything. Hata kama utamtumanishia unga, hata kama ni manguo, hata kama ni kusponsor, hata kama ni mtoto wake tu mmoja, hata kama ni kumlipia nyumba, anything. Sofia ata appreciate anything, chochote, anything ata appreciate sana. Katika hiyo namba, ni hiyo namba yenye imekuwa ikicheza hapo hivyo kwa screen, hiyo ni namba yake. Please, anything, chochote kile ata appreciate everything. Chochote ata appreciate. Na Mwenyezi Mungu atawabariki. Mimi nitakushukuru sana kwa kuweza kuitikia wito na kuketi na sisi na kuweza kutupea stori ya maisha yako.
Asante.
Stori ya maisha yako haijakuwa tu story, imekuwa tu kifungua macho. Yaani tumejua mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Tumekuwa sisi darasani, tumesoma mambo mingi sana na tunakushukuru sana na tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukuponya, aweze kukufungulia milango na aweze kukupea opportunities na uishi maisha mingi na abariki watoto wako na kila kitu ikuwe sawa.
Asante. Asante. Asante.
Kwa wakati tumekuwa na sisi, tunakushukuru sana na tunaomba sana Mwenyezi Mungu aweze kukupaguza machozi.
Asante.
Dela Documentary Tunakushukuru sana. Na pia Dela Documentary supporters, nawashukuru sana kwa kuwa kila siku huwa mnasapoti mtu mmoja na mnampanguza machozi. Leo ni Mama Purity, let's do something to her na Mwenyezi Mungu atawabariki. Namba yake iko hapo hivyo chini, ndio tu inacheza hapo hivyo. Anything, hata kama ni kumfulizia 20 bob, hiyo ata appreciate sana na ita transform life yake na life ya watoto wake, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana na washukuru sana, nawashukuru sana. Maybe unaweza kuwa hauna chochote cha kumtumia, ningekuomba uweze kucomment, kulike na kushare hii video. Kwa nini? The time uta comment, uta like na ushare hii video, hii video itakuwa recommended na itafikia watu wengi, na ambapo itafikia watu wengine, wewe utakuwa destiny connector. Na ukikuwa destiny connector ni kusema aje? Utafikisha hii video mtu mwingine aione, na huyu mtu mwenye ataifikia, itamfikia aione, maybe atakuwa na something ya kushare kwa Mama Purity, na one way or the other utakuwa umesaidia Mama Purity indirect, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana, Mungu awabariki, na chochote chochote chenye umemsaidia nacho, pahali popote imetoka, Mwenyezi Mungu apabariki na endelee kufungua milango. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki. See you in our next video.